Asante. Naomba watu wote tuje kwenye gari la matangazo. Itakuwa ni jambo jema sasa tuweze kutesti kama mziki wetu upo sawa. Apolinari, tunataka tutesti sasa. Sasa watu mkikaa upande mmoja itakuwa ni sio watu wakae kwa wapi. Angalieni sana barabara, chungeni barabara, magari yanapita ili tusiweze kufunga barabara. Sasa ninawaangalia siwaoni, naomba nipite hapa niwaone. DJ, weka vimepanda bei, urudie sana pale vimepanda bei, wajue kwamba tunatuma ujumbe kwa serikali kama vitu vimepanda bei, watu wote tutume ujumbe kwa serikali. Sogeni, kaeni hapo hapo, mtausikia mziki tafadhali. Tafadhali, ili gari la matangazo halipo kwenye utaratibu la kuanza kupakia watu sasa. Sawa sawa. Zungumza na kiongozi wa jimbo atakupatia utaratibu. DJ, twenzetu tuone tafadhali. Tuna
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutokana na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Mimi nafika kazini, bosi naye anakuja juu,
DJ shikilia. Tunatuma ujumbe kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nyimbo ikipigwa kila mtu aonyeshe ishara ya kunyoosha vidole viwili juu kumwambia rais kwamba tunasema maisha magumu, vitu vimepanda bei. DJ piga wimbo vidole juu kutuma salamu. Tuko hapa kwa ajili ya kutuma salamu kwa serikali, hatujaja kufurahi kwenye haya maandamano, tumekuja kutuma ujumbe. DJ, vitu vimepanda bei, kila siku vitu vimepanda.
Mke wangu uko wapi? Mimi niko hapa chini zedi. Una ulizi nafanya nini?
Hivi vidole viwili juu, asante.
Kwani eh? Umesikia nini? Chadema wanaanzia hapa? Ndo niko hapa. Unataka uje? Unataka kuja mke wa diwani? Diwani mtarajiwa. Wameenda shule?
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutokana na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu.
Baadaye
Mimi nafika kazini, bosi naye anakuja juu, sanifokea aliyofanya ni juu juu. Mie nitafanya nini kupata chama kikidhi mahitaji? Hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei.
Hiyo gari isimame hapo tafadhali, hiyo gari isimame. Arabi hamasa, hiyo gari isimame inayoondoka hapo. Hiyo gari isimame hapo tafadhali. Hiyo gari isimame. Vidole viwili juu, salamu kwa serikali. Vitu kila siku vinapanda bei. We mama we. Hey, tunatuma salamu kwa serikali. Sukari imepanda bei, petroli imepanda bei, unga umepanda bei, mafuta yamepanda bei, pembejeo za kilimo zimepanda bei. We mama we. Asante DJ, asante DJ, DJ asante. Sasa tumeshakagua mziki, bila shaka mnasema uko sawa sawa, au mnasemaje? Asante sana. Baadaye msiondoke hapa, ninawaleta watu wenyeji watawaimbisha wimbo wa maandamano ambao tunaondoka nao, au mnasemaje? Sasa ninaomba nitoe utaratibu wa kuondoka hapa kama ifuatavyo. Mbele kabisa ya msafara watakaa hamasa watano mbele ya gari hii ambayo ninazungumza nao.
Watakaa hamasa watano kama ambavyo imeandikwa kwenye karatasi. Baada ya hamasa watano, mbele ya gari hili litafuatia hili gari, yani gari la PA. Baada ya gari hili, yani zitafuatia bodaboda, zitakuwa nyuma ya gari hili. Baada ya gari hili watafuatia viongozi mbalimbali wa kitaifa. Kwa mnaofika, ngoja niwatangazie watakaoongoza maandamano hapa. Maandamano yataongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Asante. Maandamano yataongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Maandamano yataongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa zamani Mheshimiwa Dr. Willibrod Slaa.
Kaka,
Maandamano
Si alisimama sasa hivi hapa. Sawa, au iweke tu pale mbele.
pia yataongozwa na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Peter Msigwa. Kutakuwa kuna jembe la field anaitwa Benson Singo Kigaila ataongoza maandamano hayo. Mkuu wa itifaki atakuwa ni Mheshimiwa Benson Singo Kigaila, tukishirikiana na mimi Twa Salim Abdallah Mwaipaya, nikiwa na pamoja na mweka hazina wangu wa Bavicha Taifa Mheshimiwa Nice Jisute.
Manake mbona ameambiwa waondoke?
Sawa sawa.
Ya nenda hiyo uwanjani mwana, hamna mtu kupanda gari.
Baada ya bodaboda litafuatia gari la matangazo, linatoa maelekezo ili waongozaji watuongoze mwanzo mpaka mwisho.
Yapanda bodaboda.
Watu watakao kuwa hamasa watakuwa kuwa kwenye gari ya mstari wa mbele na watakao kuwa kwenye gari la matangazo nyuma. Tuhakikishe waandamanaji hawalipiti gari la matangazo wala hawawapiti viongozi wanaoandamana.
Udi, kuna mtu amekuletea glasi yako hapo.
Sawa sawa, ili dunia nzima iweze kujua kitu gani kinaendelea hapa.
Iko mbele.
Baada ya gari la waandishi wa habari ndio watafuata viongozi mbalimbali wa kitaifa. Baada ya viongozi wa kitaifa yatafuata matarumbeta kwenda kusherehesha, au sio? Nyuma ya tarumbeta kutakuwa kuna vibe la kutosha la waandamanaji, au mnasemaje? Kwa hiyo wale watu wenyeji ambao mnatuongoza kwa wimbo ule ambao tulikuwa tumeupendekeza mmeshafika, ninaomba mtuongoze watu wote waimbe, itakuwa ni jambo jema. Kama hey, pause, asante. Naomba tafadhali majukumu mengine waoneni viongozi wengine, sio kila kitu naweza nikafanya hapa. Ninaomba nirudie sasa tangazo la mwisho, tuelewane sawa sawa. Nimesema mbele watakaa hamasa watano, litafuata gari la PA, yani hili la matangazo, watafuata bodaboda, vitafuata vyombo vya habari, gari la vyombo vya habari kama ambavyo tutapanga, na kama wanasikiliza huko nyuma viongozi waanze kuandaa tafadhali, muda wowote kuanzia hivi sasa tunaanza msafara wetu, ambako huko tuendako tutakutana na misafara miwili. Tutakutana na msafara wa Mheshimiwa John Mnyika ambaye atakuwa ameambatana na wakili Boniface Mwabukusi. Tutakutana na msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye atakuwa ameambatana na Joseph Mbilinyi, mnamwita rais wa Mbeya, au sio? Yaani leo mpaka waseme walikozificha, au unasemaje? Sasa tuanze kupanga magari bodaboda. Naomba gari hii ya matangazo isogee mbele kidogo hapo, watu wapungue, ili gari ya nyuma ya gari nyuma ya bodaboda kule litakaa gari la matangazo, gari la waandishi wa habari. Kwa hiyo gari ya waandishi wa habari liende kule nyuma kabisa, kama limeshakaa kule. Msiondoke, mnaimbishwa wimbo wa maandamano. Kaeni hapa hapa, nipange kwanza utaratibu. Sawa sawa, twende step by step. Gari ya matangazo itakaa nyuma kabisa ya bodaboda, tafadhali. Tangazo kali kabisa kwa hamasa na watu ambao wote ambao mnanisikiliza. Tumekuja hapa, nani amewaruhusu tena waende huko au wanapangwa? Kama wanapangwa sawa.
Kama wanapangwa, tumekuja kwa ajili ya kuandamana, hatujaja kufanya starehe. Ninaomba watu wote waliopanda kwenye bodaboda washuke.
Wanapanda waandishi wa habari tu babu, wewe shuka. Umekuja kuandamana, umekuja kupanda gari. Alafu kwanza umekuja kuandamana, acha uhuni.
Hatujaja kufanya starehe hapa, tumekuja kuandamana kwa ajili ya kupinga serikali ipunguze ugumu wa maisha.
Yaani Mbowe anatembea kwa mguu, wewe unataka kupanda gari.
Au mnasemaje? Bodaboda, ninaomba bodaboda zisiwe na watu, ndio tunaanza safari tafadhali. Hamasa, naomba bodaboda isiwe na mtu hata mmoja tafadhali. Tumekuja kuandamana, hatujaja kufanya starehe. Mtu akichoka sana huko mbele ya safari tutamfikiria, lakini sio hapa. Haya ni maelekezo. Nahitaji kuona bodaboda zikiwa hazina abiria yeyote. Naomba tusikilizane tafadhali. Ili haya ni maelekezo, sio mashauriano. Haya ni maelekezo, sio mashauriano tafadhali. Hatujaja kufanya starehe. Naomba sasa nipange, naomba uimbishe wimbo la maandamano afu niendelee na majukumu mengine.
Kama na mimi nimekuwa mzembe. Umesikia?
Eh?
Naambia kusimama kule juu ili kupata view ya watu wote hapa.
Tufanyeje? Yaani twende kule mbele.
Mimi ngoja niende. Unajua ukiwa kule ni rahisi kupata view yote.
Password ya router ya password ya hii router si unayo? Au unayo huja connect? Password ya hiyo route.
Twende tuandamane.
Eh?
Asante, bila shaka mmeelewa. Tukiwaimbisha kwenye msafara mtakuwa mnaimba. Naomba gari hii sasa itakwenda mbele kabisa ya bodaboda. Watu mlioko huku mbele ya gari hili mrudi nyuma. Naomba tusikilizane, tupange haraka tuanze maandamano tafadhali.
Unatokea radio gani? Waka FM.
Huku watu mlio mbele ya gari mrudi nyuma, twende tukalipange gari sehemu ambako inatakiwa kukaa. Dereva hapo mbele, naomba njia tafadhali. Naomba nifanye kazi kwa ukaribu kabisa na hamasa. Wale hamasa wa mbele ya gari waliongoze gari liende mbele kabisa ya maandamano.
Kuna kamera hapa.
Wale hamasa, dereva wewe unaangalia watu walioko mbele na wasikilize hamasa walioko mbele ya gari lako. Sasa naomba mliongoze gari hili liende likakae mbele kabisa ya bodaboda tafadhali. Waandamanaji mnasimama hapo hapo, mtakuja kuongozwa na viongozi wakuu wa chama. Niwahakikishie tu tupo pamoja sana. Wale watu ambao wanazungumza na bodaboda naomba wafuate viongozi wenyeji. Viongozi wenyeji nahitaji kuwaona pale kwenye bodaboda, muhakikishe mmefanya nao mazungumzo yale ambao wanahitaji kuzungumza nao. Wale pale karibu na sheli, yule kiongozi wa bodaboda, mwenyekiti wa jimbo, nenda pale karibu na sheli. Haya, ameshakuja zungumza naye. Mimi mniache nifanye kazi yangu ya msingi, sitatangaza tena hilo tangazo. Naomba gari ili gari linatakiwa likae mbele. Polisi tafadhali, naomba mnisaidie kusogeza gari lenu mbele. Hapo mbele ninaweka gari langu, ila kama mtanihakikishia mkikaa hapo, naomba mpeleke gari mbele kidogo, niweke gari langu tafadhali. Nawaomba na niwapongeze kwa kazi nzuri. Tumuombe Mungu tumalize salama.
Huyu hajaacha vitu ovyo hapa ndani.
Au naomba dereva sasa gari iende pale mbele ya bodaboda. Naomba gari litakwenda pale ambapo nitasema mwende, usipeleke gari ambapo sijasema mwende. Asante. Gari hilo la matarumbeta lisimame tafadhali. Hamasa tafadhali, hilo gari lisimame. Nani anatoa hayo maelekezo na nani anatoa watu? Hao watu waende nyuma ya gari la waandishi wa habari. Mbona hatuelewani tafadhali?
Tusikilizane. Maandamano haya yataongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa. Ameshafika hapa? Nani ameshaingia?
Wewe sawa?
Mimi nimesahau asubuhi jamani.
Naomba mtembee huku nyuma, hamasa pia mnisikie. Watu Chadema ni watu wasikivu. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, halo. Halo, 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 halo. Naomba gari la matangazo. Siwezi kuongea kwa mdomo kama gari la matangazo linaweza kurudi nyuma kidogo lije huko. Siwezi kuongea kwa mdomo, watu ni wengi hawasikii. Naomba barabara hapa kwanza muiweke wazi. Kuna bodaboda zile pale zitakiwa zikae hapa, zije zipite, zitapita wapi? Polisi, naomba mnisaidie gari la matangazo lije huku, siwezi kusikika. Naomba mnisaidie gari la matangazo kama linaweza kurudi, siwezi kusikika, watu hawasikii. Bodaboda kaeni hapo hapo kama mlivyo, simameni hapo hapo, alafu gari la matangazo lije huku kule watu tafsiri kwao. Kaeni hapo hapo. Geuza spika, watu wasikii kwa sababu muda bado, tukifika tutakaa hapo tu. Naomba maelekezo hiyo. Asante. Maelekezo nitaomba bodaboda mtabaki hapa hapa kama mlivyo. Hamasa mtanisaidia hawa bodaboda wabaki hapa hapa. Tunaomba watu hapa, kuna bodaboda watakiwa waje waingie hapa, mkiziba barabara sio vizuri. Tutafanya maamuzi mengine endapo tutaanza safari. Turudi, okay, naambiwa turudi, sawa. Pia naomba mfanye mnafanya mawasiliano na manaibu katibu mkuu bara, tunapeana maelekezo. Barabara hii inatumika na Watanzania wote. Maandamano bado hayajaanza. Watanzania wanaotumia barabara hii ni wapiga kura wetu, sawa sawa. Tuwaruhusu watu watumie barabara hii kwa sasa. Muda ukifika tutaanza maandamano. Hatuwezi kufunga barabara maandamano hayajaanza. Naomba mnisikilize tafadhali, haya ni maelekezo ya chama. Bodaboda hii barabara hii, naomba mniache basi nimalize maelekezo yangu, bila shaka watu wananisikiliza. Naomba hamasa tushirikiane kwa ukaribu leo, itakuwa ni jambo jema zaidi. Naomba barabara ibaki kuwa wazi. Naomba hamasa wengine waende wakahamasishe haraka wale bodaboda ninaowaona pale, tuweze kuondoka na sasa. Ninaomba barabara itakuwa hivi hivi, watu mtabaki. Sisi Makonda hajali wananchi, sisi tunawajali wananchi, hata wananchi wajali. Hatuwezi kujifananisha na Makonda sisi. Sisi tunawajali wananchi, ni wapiga kura wetu. Au mnasemaje? Hizi ni kura zetu tunazilinda. Dereva, geuza gari, sihitaji tena kuona mtu katikati ya barabara. Geuza gari twende mbele. Twende mbele kule tulipokuwa. Bila shaka hawatarudia tena kukaa hapo barabarani. Geuza gari. Viongozi wengi zaidi wafanye maamuzi Ili bodaboda ziweze kukaa kwenye msafara, tuweze kupanga msafara.
Sasa unaondoka bila viongozi.
Asante, naomba barabara ibaki kuwa wazi hivyo hivyo. Hamasa mtuongoze kwa ukaribu sana, barabara ibaki kuwa wazi hivi hivi. Tuendelee kupanga msafara tuweze kuondoka, tuweze tukatumia masaa 8 hapa, sawa sawa. Naomba watu wa mbele kabisa huko mshikane mikono, mtu yoyote asizunguke mbele. Watu wa mbele shikaneni mikono, mtu yoyote asiende mbele. Shikaneni mikono watu wa mbele. Shikaneni mikono wote, dereva twende mbele. Watu wa mbele wote shikaneni mikono, hakikisheni mnasimama hapa hapo na hakuna mtu yoyote wa kuvuka hapo, ili tuweze kusikiliza sasa maelekezo ya chama. Hatuwezi tukapoteza sauti hapa, tuna maandamano ya kilomita 18 na mimi msafara mzima nitakuwa ninazungumza. Mkiruhusu nipoteze sauti yote hapa ni kuhujumu maandamano. Watu wa mbele kabisa washikaneni mikono wote tafadhali. Kama huwezi kushika mkono, mtu akae nyuma ya mtu mwingine. Dereva peleka gari lipokuwa, tupange msafara tuweze kuondoka sasa. Watu wabaki hapo hapo, tunapanga msafara. Viongozi wanahamasishwa kuja, wakifika tutaondoka.